Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala sayyidil mursalin nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa ba'd. An Ibn Umar radhiyallahu anhuma qala farada Rasulullah sallallahu alayhi wasallam zakat al-fitri min Ramadana ala an-nasi sa'an min tamrin aw sa'an min sha'irin ala kulli hurrin au abdin dhakarin au untha min almuslimin. Ndugu Waislamu, baada ya kumshukuru Mola Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, tukumbuke jukumu kubwa lililotukabili mbele yetu hivi sasa, kwa kuwa Ramadhani inakwenda mwishoni, na baada ya kumalizika Ramadhani kuna jukumu kubwa ambalo Mtume sallallahu alayhi wasallam ametufaradhishia, nalo jukumu lenyewe ni la kutoa zakatul fitri. Zakatul fitri ni wajibu kwa kila Muislamu kutoa hii zakatul fitri, na zakatul fitri ni wajibu, na dalili ya kuonyesha kwamba hii zakatul fitri ni wajibu ni hadithi iliyopokewa na Ibn Umar, mtoto wa Sayyidina Umar ibn Khattab radhiallahu anhuma, qal, amesema Ibn Umar, faradha Rasulullah sallallahu alayhi wasallam zakatul fitri, amefaradhisha Mtume wa Mwenyezi Mungu sallallahu alaihi wasallam zakat alfitri min Ramadhan, katika mwezi wa Ramadhan. Yani pale ilipofaradhishwa saumu ya Ramadhan, Mtume sallallahu alaihi wasallam akafaradhisha watu kutoa zakatul fitri sa'an min tamrin, atoe mtu pishi moja kutokana na tende, au sa'an min sha'irin, au pishi moja ya ngano, ala kulli hurrin, na hii ni wajibu juu ya kila muungwana, au abdin, au mtumwa, dhakarin au untha, mwanamume au mwanamke, minal muslimina, miongoni mwa Waislamu. Kwa hiyo hii zakatul fitri ni wajibu kwa kila mmoja wetu. Muda wewe ni Muislamu, basi jitambue kwamba una jukumu na una wajibu wa kutoa zakatul fitri. Dalili ni hiyo hadithi ambayo tumeieleza. Lakini labda ni zipi sharti za kulazimu hii zakatul fitri? Sharti za mtu kulazimika kutoa zakatul fitri ni sharti tatu. Ya kwanza mtu kuwa Muislamu. Ukishakuwa wewe Muislamu, basi jitambue unawajibika kutoa zakatul fitri. Sharti ya pili ni ghurubu shamsi akhiru yawmin min Ramadhan, ni kuzama kwa jua siku ya mwisho ya Ramadhani. Likishazama jua siku ya mwisho wa Ramadhan na mwezi ukaandama, basi hapo ndo ushafika wakati wa wajibu watu kutoa zakatul fitri. Hiyo ni sharti ya pili. Ama sharti ya tatu ni kuwa nacho mtu cha ziada kutokana na mali, yani kwamba ule usiku na mchana wa Idi, ikiwa unacho cha kukutosha wewe na wale ambao wanakulazimu kuwalisha, basi kile kinachozidi unatakikana kukitoa, ndugu yangu Muislamu, kuwapa wengine. Kwa hiyo hili ni jukumu kubwa sana. Lakini miongoni mwa faida zake, kama alivyotuambia Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi kwamba hii zakatul fitri imewekwa tu'matan lilmasakin. Kwanza ni kuwalisha, kuwasaidia wale maskini ambao hawana kitu cha kuweza kuwasaidia katika ile siku ya Idi. Kama tunavyoelewa, siku ya Idi ni siku ya furaha, siku ya watu kula na kunywa, lakini kuna wengine ni maskini na mafakiri. Huyu hana maskini cha kukila. Je, na yeye atafurahi vipi na Idi? Ndio utaona Mtume sallallahu alaihi wasallam katufaradhishia hii zakatul fitri ili kuwasaidia wale maskini na mafakiri waweze kula na wao wafurahie ile zakatul fitri. Lakini pia miongoni mwa faida nyingine za zakatul fitri ni kwamba kumsaidia kuziba na kuondosha zile dosari ambazo zimejitokeza kwa huyu aliyefunga katika Ramadhani kutokana na maneno machafu, aliteleza akasema, akaangalia vitu ambavyo visivyofaa. Basi ile zakatul fitri inamuungia na kumuondoshea dosari zile ambazo zilipatikana katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Kwa hiyo utaona hii zakatul fitri kwanza ni msaada kwake yeye mwenyewe aliyofunga kuisafisha na kuirekebisha somo yake, lakini pia kuisaidia jamii ya watu mafakiri na maskini, ili na wao waweze kufurahia Idi, kwa sababu Idi ni furaha kwa watu wote. Leo itakuwaje wewe Muislamu, wewe unafurahi kwako unakaangiza, kwako unakula vizuri, lakini jirani yako Ndugu yako Muislamu mwenzio maskini fakiri hana kitu, yeye atafurahi vipi na Idi hii? Ndio utaona Mtume sallallahu alaihi wasallam katuwekea jukumu hili kubwa na muhimu sana la kutoa zakatul fitri. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, tusipuuzie jambo hili, ni wajibu, kwa sababu kwanza tunaitengeneza jamii yetu, lakini tunazirekebisha zile somo zetu kutokana na dosari ndogo ndogo ambazo zimejitokeza katika kipindi cha mfungo wa mwezi mtukufu wa Ramadhani. Kwa haya mafupi, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.